بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله حق تقاته، لقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Kwa jina lake Mwenyezi Mungu mrehemevu mwenye kurehemu, hakika kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunamshukuru na tunamsifu kwa sifa zake za ukamilifu, na tunamwomba msaada na msamaha na uongofu, na tunamwomba atukinge kutokana na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu viovu. Hakika aliongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amempoteza kwa kumwacha ndani ya upotevu wake aliokutwa ndani yake baada ya kufikiwa na ujumbe na uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyo akakosa mwenyewe kufuata na kuelekea, hatopata mwingine wa kumwelekeza, kwa kuwa Mwenyezi Mungu humuongoza mwenye kuelekea. Tunashahidia kwamba hakuna Mungu mwenye haki ya uungu na kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Pia tunashahidia kwamba mpenzi wetu na mwombezi wetu siku ya Kiyama Muhammad kwa ni mja wake na ni mtume wake. Na rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimteremkie na ali zake na sahaba zake na watu waliofuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Na sisi pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa hao waliofuata kwa wema. Baada ya hayo, ndugu Waislamu, na kuhusieni nyinyi pamoja na mimi tumuogope Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuogopa kama alivyotusia aliposema, enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, wala msifikie kufa isipokuwa mfe ile hali nyinyi ni Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuamrisha kumcha, ukweli wa kumcha, na anatuamrisha kuchunga dini yetu hadi kufa, kwa kuwa ipo mitihani na misukosuko itapelekea watu wengine wafe hali ya kuwa sio Waislamu. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu na tuchunge dini yetu hadi kufa. Pia akasema, enyi watu muogopeni Mola wenu kakuumbeni kutokana na nafsi ya mtu mmoja Adam, na akamuumba mkewe Bi Hawa kutokana naye, kisha akatawanya akazagaza ulimwengu mzima wanamume wengi na wanawake wengi kwa sheria ya kuoana ili watu wapate kuzaana. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnaombana posa, mnaombana msaada kwa jina lake, na muogope kukata vizazi ambavyo vizazi ndiyo kamba za kuunganisha nasaba za watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, yani tumuogope Mwenyezi Mungu na tuogope kukata vizazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakutuunganisha, ameshawaunganisha watu kuzaliwa pamoja, na sisi pia tuunganishe kidugu. Hakika Mwenyezi Mungu yenu mwenye kuwachunguzeni na kuwavizieni katika yale mnayoyatenda na mnayoyasema. Kwa hiyo tumuogope Subhanahu wa Ta'ala. Pia akasema, enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na mseme kauli yenye kunyooka. Kauli iliyonyooka ni kauli ya haki. Katika ahadi za kati ya sisi na Mwenyezi Mungu tulipotoa shahada mbili ni kwamba tutazifanyia kazi kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na chochote, na kumfuata mtume wake na mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallama, na kumuiga mwenendo wake. Tuwe wa kweli katika ahadi hiyo. Alafu pia ahadi nyingine ambayo umechukua waaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Kwa hiyo tuwe wa kweli katika kutekeleza ahadi hiyo, tuwe tayari kusikia na kutii, na tuwe tayari kubadilishwa au kubadilika kwa kufata mwongozo wa Mwenyezi Mungu na mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tuwe wa kweli katika ahadi za ndoa kwamba tumeoana kwa sheria ya Mwenyezi Mungu na mtaishi kwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Ile ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ameita mithaqan ghalidha, yani ahadi, makubaliano yaliyokuwa magumu Pingu za maisha. Kwa hiyo malengo yake ni wake kwa waume watafute pepo, ndoa yao iendelee hadi peponi, kwa kuwa malengo ya ndoa ya duniani ni ndoa ya huko peponi. Kwa hiyo tuwe wa kweli katika ahadi hiyo ambayo tumeahidiana. Tukiwa wa kweli, basi Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu, vitendo vyetu vitaongoka na atatufutia dhambi zetu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake tayari amefaulu kufaulu kule kwa kukubwa. Baada ya ndugu Waislamu, ni kwamba maudhui ambayo nilikuwa nimechaguliwa katika nadwa hii ni sehemu ya maudhui hii ambayo iliyochaguliwa, ambayo ina kipengele ambacho kinasema na nini tufanye ili yani khitilafu yani sileti uadui na chuki. Hii jambo ambalo tunalazimika kufanya ili tofauti zinazotokea baina yetu zisileti ikhtilafu, zisileti uadui na chuki, wala isileti mtengano. Kwanza inataka turejee kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza. Jambo lingine tunaweza tukarudi pale alipokuwa amegusia Sheikh Abdul Jabari kwamba kutofautiana ni jambo ambalo huwa linatokea na hapana budi litokee baina ya watu wenye kuishi pamoja katika kuelewa dini, katika kuelewa dalili. Kutoa na kauli Subhanahu wa Ta'ala aliposema pale katika surati Hudi aya 118 hadi 119 kwamba walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, leti Mwenyezi Mungu angelitaka angeliwajalia watu wote kuwa umma mmoja, lakini hakufanya hivyo, nyumati ziko nyingi tofauti. Kisha akasema wala yazaluna mukhtalifin, pamoja na hayo hawangeliacha kutofautiana katika mawazo, katika fikra, katika rai, katika maoni. Kisha akadokeza neno katika aya 119, illa ma rahima rabbuk, isipokuwa yule ambaye Mola wako atakuwa amemrehemu. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewarehemu ndio Mwenyezi Mungu huwajalia kukosa kuwa na tofauti, wanakuwa hawatofautiani na wenzao katika mambo ya dini, bali wanakuwa ni wenye kuchunga kwenye haki na wanajiepusha na tofauti. Kwa hiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kuzozana pia Mwenyezi Mungu ametukataza kuzozana, akasema ili tusiweze kufika kutofautiana, kutengana na uadui, ametukataza kuzozana. Anasema katika surati Al-Anfal aya 46, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Alikuwa ameanza kwamba atiu Allah wa atiu rasula, na mtini Mwenyezi Mungu, wa atiu Allah rasulahu, mtini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala tanazau fatafshalu, wala msizozani mkaregea, watadhhaba rihukum, alafu na nguvu zenu zikakuondokeni. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, na vumilieni, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na wavumiliaji. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ni kwamba Mwenyezi Mungu tukataza kuzozana. Inapotokea tofauti tusizozani, badala ya kuzozana ametuelekeza yani mahala ambapo pataondoa mzozo huo. Akatuambia katika ile aya ya 59 surati Nisai, akasema wa atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, na mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wenye kutawalia mambo ya dini, mwenye kutawalia mambo miongoni mwenu nyi waaminifu, muwatii katika mambo ya wema. Kisha akadokeza neno ambalo ndio maksudio, fa in tanazatum fi shay'in faruddu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ni ikiwa mtazozana kunako jambo lolote lile, mkatofautiana mkazozana katika jambo hilo, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kulirejesha kwa Mwenyezi Mungu Ni kurejesha kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na kwa mtume wake, ni kurejesha baada ya kuwa mtume ameshafishwa. Maswahaba walikuwa wanarejea kwa mtume sana kama mlivyosikia, lakini baada ya kufa kwake Mwenyezi Mungu ameahidi kuichunga Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo turejee kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna, yani mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutapata ufumbuzi uliokuwa bora. Akasema in kuntum tu'minuna billah, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, basi fanyeni hivyo, rejesheni tofauti zenu, mizozo yenu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ikiwa mtafanya hivyo ni kheri kwenu, ni bora kwenu, na italeta matokeo yaliyokuwa mazuri, matokeo yaliyokuwa bora. Na aya hizi sio kwamba eti wanaambiwa Waislamu tu waaminifu alujamaa au waaminifu wa kawaida, bali wanaambiwa kwanza wanachuoni, na wao wanapotofautiana haswa ndio wameambiwa kwamba wanapotofautiana kunako jambo walirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallama, ili wapate kufikia kwenye ufumbuzi uliokuwa bora, ikiwa wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hiyo italeta matokeo yaliyokuwa bora. Hiyo ndio naswaha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili tuweze yani kufikia kwenye matokeo yaliyokuwa bora, turejee kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa watu watatofautiana katika kuelewa kitabu cha Mwenyezi Mungu na katika kuelewa hadithi za Mtume sallama, ikiwa watatofautiana hapo, Mtume wetu sallama alituwekea ufumbuzi wa hali hiyo itakapotokea. Katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema wa'adhana Rasulullah mau'izatan baligha, alitupa mawaidha, alituonya Mtume Mwenyezi Mungu mawaidha yenye kutupenya katika nyoyo. Dharifat min al-uyun, macho yalidondoa machozi, wajilat min al-qulubu, nyoyo zilitetemeka zikaogopa. Wadharifat min al-uyun, na macho yakadondoa machozi. Tukamwambia Rasulullah, kaanna mau'izatu muwadda, haya utadhani ni mawaidha mwenye kutuaga. Fa ausina Rasulullah, kwetu tunakuomba utuhusie Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume sema akawahusia, na wasia ambao aliwahusia ni wasia wa umma mzima. Akasema usikum bitaqwa Allah wasama wa taa, na kuhusieni muwe wenye kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa wasikivu, muwe wenye kusikia na kutii, kuwatii viongozi. Wa intaamara alaikum abdun, japo akutawalie mambo yenu mtumwa, abdun habashi, japo ni mtumwa wa Kihabeshi, kama ndo ameteuliwa kuwa kiongozi wenu, imebidi kiongozi wenu msikilizeni na mumtii katika mambo ya wema. Kwa hiyo kisha akatana tuhusia akasema, wa inna man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, na hakika atakayeishi katika nyinyi umri mrefu, akapewa umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi zitatokea kama zilivyotokea katika zama za maswahaba mpaka baada ya maswahaba tofauti zilitokea. Mtume sana akatuhusia ili tusipotei wala tusitoi katika njia iliyonyooka. Akatuwekea mipaka ya kusimama, mahala pa kusimamia. Asema kwamba fa alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa rashidin, ikiwa mtatofautiana katika kuelewa kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallama, fa alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa rashidin, njuuleni mshikamene na sunna zangu na sunna za makhalifa viongozi. Abu alia bin nawajid, umeni kwenye sunna za Mtume sallama na sunna za makhalifa viongozi kwa magegu. Wa iyyakum muhdathatul umur, na mtahadhari muwe hange na mambo ya kuzua, mambo ya kujianzia katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila jambo la uzushi katika dini ni kila jambo la uzushi ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, kila jambo la uzushi ni upotevu. Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume sallallahu akawa ametuwekea ufumbuzi wa tofauti ikiwa itatokea katika kuelewa aya na hadithi, basi tusimamie kunako yani kuelewa kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu alivyotuelewesha na makhalifa viongozi Abu Bakar na Umar, Uthman na Ali. Tutatoa mfano hapa katika masala moja ambayo ilitokea tofauti zama za maswahaba kuhusu swali hili lilipokuwa limezuka.
Yani palizuka swali la kuelewa, lilitokana na kuelewa kinyume hadithi za Mtume wa sallama, na bado swahaba wa Mtume sallama angaliki hai Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Yani swali lenyewe ni kuhusu kukunuti katika swala alfajiri. Yeah? Maana ya kukunuti na mradi wa kukunuti katika swala ya alfajiri. Mshasikia? Basi swali katokea zama katika kuelewa hadithi ya Mtume wa sallama ambayo inasema hivi, hadithi kutoka kwa sahaba Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, anna sallama qanata shahran ba'da rukui, kwamba Mtume alikunuti mwezi mzima baada ya kurukuu. Yadu ala ahya min ahya al-arab, anawaombea dua ya kuwa Mwenyezi Mungu kuwa anawaombea dua mbaya baadhi ya vijiji vya katika vitongoji katika vitongoji vya Waarabu waliokuwa wamewaua baadhi ya makurau maswahaba au waliokuwa wamewafanyia uadui baadhi ya maswahaba kwa kuwavamia na kuwaua. Thumma tarakahu, akakunuti mwezi mzima anawaombea adhabu, anaombea dua mbaya. Kisha baada ya kuwaombea mwezi mzima akaacha ukunuti. Mutafaqun alayhi. Wali Ahmad wa Daraqutni na nahwu min wajhin akhar, na mapokezi ya Daraqutni na katika njia nyingine ya mapokezi haya, wazada fa amma fi subhi falam yazal yakunutu hatta faraka dunya, ama katika swala alfajiri hakuacha kukunuti mpaka alipoiacha dunia. Hadithi hii ilisababisha watafautiane watu katika kuielewa maana ya kukunuti na muradi wa kukunuti katika swala alfajiri, ambako Mtume akaacha kukunuti katika swala alfajiri. Umeshasikia? Wa anhu, na kutoka kwake, anna sallama kana la yaknutu illa idha daa liqaumin au ala qaumin. Ukazi mwingine kutoka kwake Anas kwamba anasema kwamba Mtume sallama alikuwa hakunuti katika swala ya faradhi, kuomba dua kunuti katika swala ya faradhi, yani illa idha daa liqaumin, isipokuwa anaombea kaumu ya watu dua nzuri, au ala qaumin, anaombea watu dua mbaya, kaumu fulani ambayo imewafanyia Waislamu wadui wa kuwaua maswahaba, kuwafanyia uadui maswahaba. Sawa Ibn Khuzaima. Sasa hapa sasa sikilizeni sasa hapa namna gani walivyokuwa walivyosimama salafu swalehe kulingana na hiyo hadithi. Walisimama hivi. Wa an Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i, kutoka kwa Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i, Mwenyezi Mungu amridhie, qala qultu li abi, huyu Sa'd ibn Tariq anasema nilisema kumuuliza baba yangu, ya abati, ewe baba yangu, innaka sallaita khalfa rasuli wasallam, hakika wewe uliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakar, na ukaswali nyuma ya Abu Bakar baada ya Mtume kufishwa, wa Umar, na ukaswali nyuma ya Umar baada ya Umar ya Abu Bakar kufishwa, wa Uthman, na ukaswali nyuma ya Uthman, wa Ali, na ukaswali nyuma ya Ali. Akanu yakunutuna fil fajri, je, walikuwa wanakunuti katika swala ya alfajiri? Maana yake watu walielewa kukunuti hapa, palizuka kukunuti katika swala ya alfajiri kwa kusoma Allahumma ajina fi man hadaita. Yani watu walioelewa kinyume ili neno kunuti lina maana nyingi, lina maana tatu ndani ya Qur'ani na hadithi, maana ya kukunuti. Lakini wao walielewa kwenye maana tu ya kuomba Allahumma ajina fi man hadaita, wakawa wanaomba Allahumma ajina fi man hadaita. Pakazuka jambo hilo likazuka, ndio huyu akaja kuuliza, zilizua katika zama za watabiina, akaja kumuuliza Anas. Anas yeye aliishi miaka 90, zaidi ya 90. Katika maswahaba wote yeye ni miongoni mwa maswahaba waliokufa mwisho, walikuwa yeye ndo anabaki ndo marejeo ya fatwa za dini. Ndio anasema akamuuliza Anas, hakika wewe uliswali nyuma ya Mtume sallama na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, akawataja makhalifa viongozi. Je, hawa walikuwa wanakunuti kusoma Allahumma hadina fi man hadaita katika swala alfajiri? Qala, akawaambia Ai e bunayya muhdath, e mwanangu, jambo hili ni uzushi. Maana ilikuwa ndio lilizuka zama za Anas ngaliki hai, la kusoma Allahumma ajina fi man hadaita katika swala alfajiri. Kukunuti kuna maana tatu. Maana ya kwanza ni kunyenyekea kimya. Katika aya Mwenyezi Mungu anasema waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mmekunuti, kwa kutumia lugha ya Kiswahili cha neno la Kiarabu, hali ya kuwa mmekunuti. Sio maana ya kuwa kunuti wana kusoma Allahumma ajina fi man hadaita, hali ya kuwa mmenyenyekea kimya, yani kwa adabu, msimamieni Mwenyezi Mungu, katika ile aya ya surati al-Baqara 240 na ngapi pale. Kisha maana nyingine sema aliambiwa Maryam, Maryamu kunuti lirabbiki wasjudi warka'i marakin, ewe Maryamu kunuti. Maana alikuwa anaambiwa asome Allahumma ajina fi man hadaita, ewe Maryamu kunuti, alikuwa anaambiwa anyenyekee na arefushe ibada. Maana ya nyingine ya kunuti ni kurefusha ibada, ni kunyenyekea katika ibada. Alafu sasa na maana nyingine ndiyo kukunuti kwa kuomba dua, kwa kuomboleza. Ni kuomba dua inashindikizwa na maombolezi, maombolezi ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu, ndio inaitwa kukunuti. Sasa wako watu walielewa hii hadithi kwamba Mtume sema kuacha kunuti katika swala alfajiri mpaka alfajiri. Maana yake alikuwa anarefusha swala ya alfajiri, na alikuwa hata kile kisimamo cha baina ya rukuu na sujudu, baada ya kutoka kwenye rukuu alikuwa anakirefusha, anasema rabbana walakal hamdu hamdan kathira, rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, ala thana wal majdu ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun, allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Allahu akbar. Alikuwa anarefusha ile kunuti kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim wamemnukulu katika kitabu Fiqh Sunna. Alikuwa anarefusha ile baada ya kutoka kwenye rukuu, anarefusha kile kisimamo kwa kusoma, kwa kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kunisoma Allahumma ajina fi man hadaita. Na alikuwa anasoma kisimamo cha swala alfajiri, kwa mfano kipimo chake cha kawaida kurasa tatu, kama anasoma siku ya Ijumaa Alif Lam Tanzilu Sajda kurasa tatu, ili watu wapate kuwahi jamaa swala alfajiri. Kwa hiyo kukunuti ikawa muradi wake ni kurefusha kisimamo na kurefusha zile vile vituo vya ndani ya swala, kwa maana hiyo. Sasa unasikia hapa katika hii hadithi ametajwa Mtume sallama na Abubakar na Umar na Uthman na Ali. Maana yake hapa ni kwenye wasia, ni katika kule kuchunga ule wasia wa Mtume wetu sallama, maswahaba waliuchunga. Pakitokea tofauti ya kuelewa hadithi au matumizi, simamieni kwenye sunna zangu mimi Mtume sallama, tusimamie kwenye sunna za Mtume sallama na sunna ya makhalifa viongozi Abubakar na Umar na Uthman na Ali. Hapo ndio tusimamie, mengine tutupe kwenye ukuta au tutupe nyuma ya mgongo. Na masala ya bismillah jahara katika nini, katika kusoma katika swala ya jahara ni hiyo, ni kama hivyo hivyo. Yani Mtume sema alimalizia maisha yake kwa kuificha bismillah mwanzo wa swala, na Abubakar na Umar na Uthman na Ali, na wao wakaswali hivyo hivyo kwa kuificha bismillah mwanzo wa swala, lakini wanasoma kwa siri. Kwa hiyo haikatai kwamba sio aya katika surati al-Fatiha au kusema kwamba hivi, bali inakuwa hata swala za siri tunasoma Qur'an kwa siri hali ya kuwa ni Qur'an. Kwa hiyo ilikuwa wanaisoma kwa siri. Maswali hiyo ni mfano tumetoa kidogo namna gani maswahaba walikuwa wanasimamia wakitofautiana katika kuelewa dalili, wanasimamia kwenye wasia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa alaikum bisunnati wa sunnatul khulafar rashidin almahdiyin. Ndio walikuwa wanasimamia hapo. Kwa hiyo makhalifa viongozi walipewa nafasi ya kufanya mambo katika dini, walipewa nafasi ya kufanya mambo katika dini, walipewa nafasi na mtume wetu Muhammad sallama ya kufanya mambo ambayo yeye hakuyafanya katika dini. Kwa hiyo ukisikia kwamba jambo limefanywa na khalifa Abu Bakar au Umar au Uthman, basi ujue limepasishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kulingana na wasia huu ambao alituhusia. Kwa hiyo ndugu Waislamu, yani ili tuweze yani kutofautiana sio sababu ya kutengana, Bali kutofautiana, tukiambia imetokea tofauti turejee kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume wetu Muhammad sallama. Na ikiwa tutafautiana katika kuelewa Qur'an na Sunna, tusimamie kwenye msimamo wa sunna za Mtume sallama na makhalifa viongozi walisimama namna gani, hapo ndio kwenye msimamo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hapo tutakuwa kwenye matokeo yaliyokuwa mazuri. Jambo lingine ambalo naweza kuambieni kwamba Mwenyezi Mungu Taala amekataza kutengana, kwa sababu kuna watu wengine huwa wakiona pametokea tofauti wanaleta mtengano. Dawa ya tofauti sio mtengano, dawa ya tofauti ni kurejea kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallam. Tena tuelewe kwamba ukisikia tofauti ilitokea baina ya maswahaba sio katika misingi ya dini, hawakutofautiana katika misingi ya dini, hawakutofautiana kwenye akida ya Uislamu. Na tofauti za maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa hawakutofautiana kwenye itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, hawakutofautiana kwenye itikadi ya Uislamu, nguzo za kuamini hawakutofautiana, nguzo za Uislamu hawakutofautiana, bali katika matawi, katika furui, katika mambo madogo madogo. Na kuna mambo mengine zinakuwa ni ikhtilafu tanawu, yani tofauti za kutumia aina mbili zilizopokelewa, aina mbili zilizopokelewa au aina tatu zilizopokelewa. Mara mtu anasema aliwahi kufanya hivi, na mara akafanya tena hivi, na mara kawaida alitumia hivi, na ili alitumia liliwahi kutokea. Hizo zinaitwa ikhtilafu tanawu, sio ikhtilafu tabad. Yani pana kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kinaitwa Raf'i al-Malami anil A'immati al-A'lam, kuondoa lawama kwa maimamu waheshimiwa, maimamu wajuzi, namna tofauti zao zilieleweka kwamba zilikuwa na sababu zenye kueleweka. Kuna ambao hawakuishi katika mji mmoja, kuna ambao hawakukutana katika zama moja. Kwa hiyo na mapokezi walivyokuwa wanapokea maswahaba walipotawanyika, kila mmoja kule, mmoja alikuwa Iraqi, mwingine Misri, mwingine Madina, mwingine kule, wengine maimamu, yani na maswahaba walitawanyika, huyu akaenda na hadithi zake kule na mwingine hadithi zake huku. Kwa hiyo walikuwa wanapokea kulingana na jinsi, yani wanaeleza kulingana na jinsi walivyopokea. Kwa hiyo tofauti zao sio tofauti katika misingi ya dini, bali katika matawi ya dini, yale mambo madogo madogo katika kuelewa au katika kupokea hadithi au katika ikhtilafu tanawu, tofauti ya aina za matumizi zilizopokelewa aina mbalimbali. Huyu akatumia hii aina na mwingine akatumia hii aina, lakini watana zote ziko na ushahidi. Kwa hiyo inakuwa sio kupingana, bali ni matumizi yaliyothibitika kutoka kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, tunatoa mfano mwingine mmoja wa kumalizia ya ikhtilafu tabad, ikhtilafu tanawu, kutofautiana kwa aina mbili za matumizi tofauti. Katika kwenda kwenye kutoka kwenye itidali kwenda kwenye sijida, kuna watu ambao wanatanguliza magoti na kuna watu ambao wanatanguliza mikono. Hebu tusikie hapa ikhtilafu tanawu na sio ikhtilafu tabad. Hadithi kutoka kwa yang tofautiana kwa aina mbili za matumizi yaliyothibitika, yaliyopokelewa, kutofautiana ambako hakuna kupingana wala kupingana ndani yake. Kutoka kwa sahaba Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, anasema qala Rasulullah, idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku al-ba'ir waliyaba yadayhi qabla rukbatayhi, akhrajahu thalatha. Wa huwa aqwa min hadithi Wa'il ibn Hujr radiyallahu ta'ala anhu, ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi, akhrajahu al-arba'a. Fa inna lil-awwali shahidan min hadithi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, sahab Ibn Khuzaima, wa dhakarahu al-Bukhari mu'allaqan mawqufa. Kwa hiyo hapa kuna hadithi mbili. Hadithi moja ni kauli ya Mtume wa sallam, na sunna ina daraja tatu. Hadithi nyingine ni kitendo cha Mtume wa sallam, alionekana alifanya siku moja, aliwahi kufanya. Kuna kauli ya Mtume wa sallam. Tufasiri hizi hadithi kutoka sababu Abu Hurairah anasema kwamba amesema Sallam, anaposujudu mmoja wenu fala yabruku kama yabruku al-ba'ir, asipige magoti kama anavyopiga magoti ngamia. Alafu Mtume akabainisha ili watu, kwa sababu walikuwa wanaelewa kupiga magoti kwa ngamia, huwa anapiga magoti Kwa mikono yake. Mikono yake ndio anaanza kuivunja hivi kip. Na katika riwaya nyingine katika kitabu cha Nasiruddin al-Albani Sifat Salatu Nabii sallallahu cha Nasiruddin anasema yani al-ba'iru sharid, ngamia aliyechoka, yani huwa anatepua magoti yake kip, yanagonga chini. Na ndio muradi aliozungumza Nasiruddin al-Albani kwamba ni kugonga magoti chini. Ndio Mtume anataka kubainisha kwamba watu wasifikiri kwamba wamekatazwa kupiga magoti kama anapiga magoti ngamia, wasifiri kwamba ni kuanza mikono. Akapita anaweka wazi, waliyaba yadaihi kabla rukbataihi, na aweke mikono yake chini kabla ya magoti yake mawili, ili magoti yasigongi chini gi. Yale ile mikono imwamortiri, yani iziwie asigongi mikono magoti chini. Hii ni kauli ya Mtume wa sallama, na katika sunna kauli ya Mtume sallama inatangulizwa kabla ya kitendo chake. Yani sunna ina daraja tatu. Daraja ya kwanza ni muongozo wa Mtume sallama, yani maneno yake. Daraja ya pili ni kitendo cha Mtume sallama. Daraja ya tatu ni takriri, yani ikrari ya Mtume sallama, amekiri jambo la amefanya na sahaba akaliunga mkono. Daraja ya kwanza ni kauli ya Mtume sallama, ndio daraja ya juu kwa sababu ni muongozo anatoa, ni mwelekezo anatuelekeza. Sasa ikaonekana siku moja, hii ya pili ni kama vile alionekana raaitu Nabii sallama, sio kana yafalu kadha, akisema kana sallama yafalu kana, maana kawaida alikuwa anafanya hivi, lakini raaitu yani ni tena inasema nilimuona, maana yake Mtume aliwahi kufanya hivyo, kutanguliza magoti yake, idha sajada waba rukbatayhi kabla yadayhi, lakini kitendo chake hakipingi maneno yake, bali ni jambo lilitokea. Maana yake inaonyesha kwamba ni ikhtilafu tabad, kama mmoja akitumia hili na mwingine akitumia hili, ni tofauti za nini, ikhtilafu tanawu, tofauti ya aina mbili zilizo, moja ilitoka ndani ya maneno ya Mtume sallama na nyingine imetoka ndani ya kitendo cha Mtume sallama. Na jambo ambalo Mtume sallama alituelekeza kulitumia ndani yake ni bora zaidi, kwa sababu inakuwa ndani yake lile alilolikataza liweze kuachika, la kugonga magoti chini. Unaona bana? Kwa hiyo ni mfano kwa tunatoa wa hizi hadithi mbili. Hii ni kauli ya Mtume sallama na hichi ni kitendo aliwahi kufanya Mtume sallama kilitokea. Na ile nyingine ikhtilafu tabadi nyingine ambayo ametoa Sheikh ikhtilafu tanau, yani tofauti ya aina mbili tofauti ya matumizi ya aina mbili tofauti. Bi Aisha kwa sababu aliishi na Mtume sallama nyumbani hakupata kumuona anakwenda haja ndogo isipokuwa kwa kuchutama. Ndio maana hiyo ni kawaida ya Mtume sallam. Lakini siku moja, na hili jambo Bi Aisha kulijua wala akulishuhudia kwa sababu ilikuwa safarini. Hapa ndio kwenyewe nilikuwa nataka kukumbusha, ilikuwa ndani ya safari ambayo Mtume sallam hakuwa amesafiri na Bi Aisha, hakuwa amesafiri, alikuwa amesafiri na maswahaba. Sasa hadithi inaeleza kwamba walikwenda kwenye Mtume sallam alipotoka kidhi haja alikuwa anakwenda mbali mahali ambapo watu hawamuoni. Alafu anakenda mbali mpaka akafikia kwenye majalalani, kwenye watu wa kile kijiji walikuwa wanatupa majalala. Akenda pale haja hali ya kuwa amesimama wima, na pale kwenye majalala pako ulaini, na haja inateremka mle, itazama ndani ya yale majalala, haitamrudia kwenye nguo zake wala kwenye miguu yake. Ndio wakasema kwamba katika adabu na utulivu vizuri ni kwenda haja kawaida, mtu aende amechutama. Lakini ikitokea dharura ya kuchutama akaona kwamba kuna uzito wa kuchutama, basi atizame mahala pale anapokwenda haja, kwamba haja hawezi kujigonga pale kamrudilia, bali itateremka na itakwenda ndani ya shimo au ndani ya rindi, au itazama nafasi yenye mchanga, hapo inakuwa inajuzu kwa hali ya namna hiyo. Lakini kawaida kiadabu ni mtu kwenda haja hali ya kuwa amechutama. Kwa hiyo ikawa na hilo jambo aliliona yule swahaba, alieleza swahaba Salman al-Farisi walipokuwa misafiri na Mtume sallallahu katika safari zake, ikatokea jambo la namna hiyo. Kwa hiyo jambo la kawaida litumiwe kawaida, na jambo la matokeo litumiwe kwa matokeo au kwa dharura wakati imebidi kulitumia. Kwa hiyo inshallah tunapokuwa tumetofautiana Turejee kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tupate ufunguzi uliokuwa bora na matokeo yaliyokuwa mazuri, ikiwa sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kama alivyotuhusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tutakosa kuelewana kwenye Qur'ani na hadithi, katika tukatofautiana kuelewa, turejee kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa viongozi namna walivyoelewa, alafu na mengine dalili zingine ziko katika dini, kuna kiasu, kuna ijmau, kuwafikiana umma katika mambo waliokubaliana umma na kiasu. Hayo yote ni katika njia za kutaka watu wafikie kwenye ufumbuzi uliokuwa mzuri. Hizo zote ni dalili na hoja, kwa sababu Mtume ameutakasa umma kwa kukubaliana kwenye jambo la upotevu, akasema la tajtamiu ummati ala dhalala, umati wangu hawezi kukubaliana kwenye jambo la upotevu. Kwa hiyo pako ijmaa. Kuna mambo ambayo umma wamekubaliana yalitokea baadaye umma wakakubaliana kulingana na mwongozo wa dini yetu, hili jambo halipingani na aya wala hadithi, wakalipasisha likawa ni jambo ambalo wamekubaliana katika umma, linaitwa ijmai. Kwa hiyo inakuwa inajuzu pia watu kusimamia kwa mambo kama hayo, kwa sababu inakuwa ni mambo ambayo wamekubaliana Waislamu na hayapingani na dini yetu. Na mambo ya kiasi, hayo yote ni mambo wanavyoni. Ili watu tuondokewe na tofauti, inabidi tuwe tunarejea kwenye mambo kama hayo ili tuweze kupata ufumbuzi uliokuwa mzuri, haswa wanavyoni, alafu kisha na raia na maamuma na viongozi, sote turejee kwenye mwongozo huo, tutumie mwongozo huo. Inapotokea tofauti tuwe tunafanya hivyo. Mashekhe wao wanakutana kwenye maktaba yao, alafu watatue matatizo ya jamii, matatizo ya umma. Na kuna maswali mengine ni ya kimataifa, huwezi kuyatatua kwenye niveau ya kitaifa. Kuna maswali mengine ni ya kimataifa, yanatatuliwa kimataifa. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuweza kuyaziwia wala kuyageuza mpaka yafike kwenye niveau ya kimataifa, lakini tunakwenda nayo taratibu jinsi tulivyofundishwa na mwongozo wa Qur'ani na Sunna, ili tuweze kufika katika mbele ya Mwenyezi Mungu Taala kwa usalama. Kwa hiyo inshallah, huyo ndio wasia wa Mwenyezi Mungu na mtume wake wasallama inapotokea tofauti baina yetu, na tuchunge wasia huu aliotuhusia mtume wa sallama kama alivyochunga maswahaba. Kwa hiyo nakutakieni kila la kheri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim wa astaghfirullah wa lakum wa lil muslimina wa muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.